Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunavyozungumza kila leo kwamba hatuishiwi na surprise, and this morning Mungu ametubariki tena kuwa na mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Anajua jina lake mimi ninalomuita. Anaitwa Chief Apostle of the Apostolic Church.
Jina zito sana. Hilo jina zito sana.
Hilo ni la kwangu tu sasa.
Kweli ni zito.
Hilo Chief Apostle.
Chief. Okay.
Chief Apostle Shemeji Melayeki.
Mm.
Bwana nilifurahi sana. Nani yule? Mtoto Apostle Shemeji Melayeki.
Uh-huh.
David.
Devi akiwa anajitambulisha.
Yeah.
Ukimuuliza Devi jina lako linaitwa nani?
What's your name?
Anasema my name is David Apostle Shemeji.
Asante.
Yeah, he put the name there.
Kwa hiyo anajua Apostle
Anajua ni jina lake.
Jina langu la kwanza.
ni jina lako la kwanza.
Eh,
So nikawa na assume kwamba na yeye siku moja akiwa apostle sijui atakuwa anajitaje.
Apostle David, Apostle.
Apostle David Apostle Shemeji.
Itakuwa generation of apostles.
Yeah, for sure.
Namshukuru Mungu. Sasa apostle
Yes, sir.
anayekuja, yeah, muite tu apostle. Ila apostle Shemeji like anyway, we are glory.
Umeambiwa kuna anayekuja.
Nasikia kutoka ndani.
Amekutabiria. Nasikia kutoka ndani.
Sawa. Wala sitaki kuuliza masikio yamekaa wapi.
Ewa, tunashukuru Mungu kwa siku nyingine tena njema ambayo Mungu ametupa.
Yeah. Yes.
Na tunashukuru Mungu kwa ajili yako Apostle. Kwa mara nyingine tena tumekuwa pamoja nawe kwenye studio hizi nzuri sana, madhabahu hii takatifu kabisa.
Yes. Yes.
Kwa ajili ya kulisukuma gurudumu la Injili na kuhakikisha kwamba Injili isiyogoshiwa inaweza kufika mahali ambapo panatakiwa kufika.
Yes.
Na hiyo ndiyo kazi tuliyoitiwa. Ndiyo maana halisi ya apostolos.
Yeah.
Ya hata usitishike, sio kitu kikubwa sana kuwa apostol.
Yeah, Apostolos ni errand boy, mtu anayetumwa, ndo maana mtume anatumwa, yani hauna maamuzi ya kufanya unayotaka kushatumwa.
Ya. Anatumwa tumwa tu. Anatumwa tumwa tu.
Ni kama postman.
Hello.
Ukitumwa anaenda kudeliver what you have been given.
Yeah, what you have been given to deliver.
Yeah, na maana mitume wa Yesu alikuwa makini sana. Hakuwa anasema kila anachosikia. Paulo anasema sisemi, anasema sisemi neno lingine isipokuwa lile ambalo Musa katika Torati na manabii walisema, ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka siku ya tatu.
Ndio. Yeah.
Hakuongeza chumvi yoyote.
Oh yeah.
Yule ni mtu ambaye ni mwanafalsafa. He has a lot in his head. Ilipofika sehemu ya Injili akatenga Injili na mambo mengine, mambo mtambuka. Hiyo ndio lugha nzito, mambo mtambuka. Akaiweka pembeni.
Tukianzia hapo hapo, yani unajua tunaweza tukaanza na mada hapo hapo. Hicho alichokifanya Paulo ndicho kinachofanyika leo.
Kuna changamoto kidogo, kuna mambo mengi sana.
Sio kidogo, ni kubwa. Sio changamoto kidogo, ni kubwa sana.
Ni kubwa, ni kubwa. Lakini unajua ukiwa kama mhubiri wa Injili, the first thing ambayo unatakiwa kuwa nayo unaposimama mbele ya watu kwa ajili ya kazi ya Mungu, uwe makini sana unasema nini. Kwa sababu wa kwanza una cheo kinachoitwa mchungaji au mwinjilisti au mtume, ambao kwenye Waefeso 4 pale wametajwa.
Yeah.
Kama unafanya kazi kama mmoja wapo aliotajwa pale, au hata kama hawajatajwa pale ni deacon, shemasi au askofu, ukishakuwa na jina hilo ambalo umelispecify kwa ajili ya kazi ya Mungu, unatakiwa kuwa makini unachokisema.
Sure.
Kwa sababu unaanza kuhandle kinachoitwa nini? Maandiko matakatifu. Neno matakatifu kidogo inaleta, lazima isumbue, kwa sababu neno matakatifu yenyewe pale, watu wengi wakisikia neno utakatifu wanawaza dhambi most of the time. Okay, Biblia imeacha kutenda dhambi gani?
Okay.
Kwamba ni matakatifu. Matakatifu pale, neno utakatifu haimaanishi siku zote kitu kisichotenda dhambi.
Okay.
Kinamaanisha kitu kilichotengwa kwa kusudi maalum.
Okay. Umesikia hiyo Fajo?
Na ndo maana mpaka
Very important. Naomba urudie. Naomba urudie hicho kipengele.
utakatifu pale ni kutengwa kwa kusudi maalum, to be separated.
Utakatifu, yes. Sio kuto kutenda dhambi tu. Yeah. Kwa sababu mindset iko hivi.
Yes, kwa sababu kusoma kwenye Agano la Kale anaambia sogea, hiyo ardhi ni mahali patakatifu. Sasa ardhi imeacha kutenda dhambi gani?
Ilikuwa inaiba, sasa hivi imeanza kuiba, sasa imekuwa mtakatifu.
Imetengwa kwa ajili ya
Imetengwa.
Yeah.
set apart.
Unaona?
Yeah.
Kuna viti, mpaka viti vya hekalu vilikuwa vinaitwa viti vitakatifu. Kwa hiyo Biblia inaitwa kitabu kitakatifu kwa sababu ina kusudi maalum.
Kimetengwa.
Imetengwa, maana yake kukeep utakatifu wake.
My Lord, my God.
Do what it was supposed, what was the purpose of the authors?
Yeah.
Kwa nini wameandika?
My Lord, my God.
Ukichemsha lengo la kile ambacho kimefanyika hapo, maana yake wewe hukibebi kama kitabu kitakatifu, umebeba kama kitabu vululu valala, whatever, naweza kafanyia jambo lolote kwa muda wowote. Kwa hiyo you handle it with care. Unatakiwa uwe na mindset ya Mungu. Mungu anataka nini kihubiriwe kutoka hapa?
My Lord, my God.
Yes, hilo ni jambo la msingi sana. Ndio maana ni kitabu ambacho you have to, kama unasoma be very careful. Si kwa Wakristo tumeichukua, tunaweza tukaikoti ovyo ovyo, tukasema mambo ovyo ovyo kutokea pale.
My God.
Sasa Biblia inasema, Biblia imesemaje? Alafu mtu anakutajia kitu hata kwenye Biblia, jisaidie nami nitakusaidia. Nitafutie, haoni.
Wapi?
Unaona?
Yeah, it's
Unaona?
Jesus.
true.
Kwa hiyo kuna ile carefulness, even the way we read.
Mm.
Hatusomi kwa carefulness, yani like unanyofoa tu mistari. Na unajua Biblia ya mwanzo haikuwa na mistari. Biblia ya mwanzo ilikuwa ni flow of information. Huwezi kuandika waraka, barua kwa mpenzi wako, alafu naandika moja, salamu; mbili, baada ya salamu sisi ni wazima wa afya; tatu, kusudi la haikuwepo hivyo.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Tunajua historia kabisa ya mistari iliwekwa mwaka 2000, karne ya 13 na Stephen Langton, mtu ambaye baadaye kuja kwa askofu wa Canterbury kule UK. Kwa hiyo yule mtu aliweka ili kusaidia angalau kugawanya, kwa sababu ilikuwa ili kusaidia kunukuu. Mtu mmoja ambaye anaitwa Robert Estienne ambaye alikuwa ni Mfaransa, printer na mtu ambaye alikuwa anaandika vitabu kwa ajili ya mhubiri mmoja maarufu wakati huo, akawa akagawa sasa kwenye sura. Kwa hiyo tukahamia kwenye mistari, tukahama kwenye sura. Sasa leo tunavonyofoa. Yaani we no longer care like hii habari ni nzima. Kwa nini usome Waefeso yote kabla hujang'ang'ana na Waefeso fulani?
Mm.
Kabla hujafika Wafilipi 4:13, naweza mambo yote katika nitie nguvu. Kwa nini usome kuanzia sura ya kwanza? Naweza mambo gani? Unanyofoa pale, you say everything you want to say. Kwa hiyo tunatakiwa tuone ule utakatifu wa maandiko, kusudi lake ni lipi?
Mm.
Hilo ndo swala la kwanza. Ndio maana kuna siku nilisema hapa studioni, kosa la kwanza tutalofanya ni kumkabidhi mtu Biblia bila kumfundisha ina kazi gani.
Mm.
Atatumia kwenye mambo mtambuka.
Ni kweli.
Atasoma tu mstari bila kuelewa kwa nini iliandikwa hapa, iliandikwa kwa nani, kwa sababu gani, na ina maana gani kwetu leo. Atakuta tu mstari umeandikwa usimwache mwanamke mchawi kuishi. Akachukua panga lake. Si ndio memba Biblia? Akaenda akakuta, bibi, nimesikia unaloga. Akasema kwa hiyo nitakuloga hata na wewe. Akamkata kichwa.
Ni kweli.
Vipi hapo?
Biblia imesema.
Unaona? Kwa hiyo lazima pafanyike mafafanuzi ya hichi kitabu kinahusu nini.
Mm.
Kwa hiyo issue ya kwanza kwenye Biblia ni kujua inahusu nini.
Sure.
Ukikosa kutafsiri maana, umekosa kitu kingine. Kama unafanya mtihani wa history essay, ukianza kukosea definition pale juu, kule ngine hata ina haja ya kusoma.
Basi huko kwingine hata sihangaiki kusoma. Huwa sihangaiki.
Kama mimi ni mwalimu nikisoma definition,
Mimi huwa sihangaiki. Sio wewe tu, mimi huwa sihangaiki kabisa.
unaweka OP.
Hata OP unafanya nini?
Unakata moja kwa moja.
Nakata tu.
Hivi kabisa.
Sure.
Mungu akurehemu. Rafiki yangu mmoja anasema hivi, ukishakosea mlango wa chumba, umekosea chumba.
Basi huwezi yani.
Wewe ukakosea mlango ukakupitia chumba. Kwa hiyo ukikosea lengo la Biblia, umekosea kila kitu.
Mm. Shakosea, ni kweli.
My Lord, my Lord.
Umekosea kila kitu.
Apostle.
Yes sir.
Unajua mimi naweza nikaanzia engo yoyote ile, lakini imagine sasa hivi tunazungumza
Biblia.
Biblia. Okay. Tumshukuru Mungu.
Yes sir.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, we want to say thank you for your love and kindness.
Thank you Lord Jesus.
Thank you for this wonderful moment that you have given us, Lord, to listen and to hear from your King of Glory. We pray and believe that, Lord, you are going to speak to us in a mighty way inside of us, O King of Glory.
May your Holy Spirit flow. May your word, O Lord, speak to our soul and mind in the name of Jesus Christ. Naomba hata na yule ambaye anatusikiliza na kututazama wakati huu, neno lako halisi lilokusudiwa nawe asubuhi ya leo likapate kufika kikamilifu. Tutumie kama vyombo tu, ila mnenaji mkuu kawe ni wewe. Less of us, more of you. In the name of Jesus Christ we pray and believe. Amen.
Amen.
Apostle.
Yes, sir.
Kwa nini tunaenda kanisani? Nadhani tuanzie hapo.
Tena kupoteza muda.
Yaani nadhani Erasto ungemuuliza tu Apostle,
Naam.
Yes.
kwa nini unaenda kanisani?
Kwa nini wewe unaenda kanisani?
Yeah. Labda tuangalie kwanza. Ni vizuri kujua kanisa lenyewe ni nini. Sababu changamoto ya kwanza ni kutoelewa. Kuna watu leo wanajiita mimi siendi kanisani kwa sababu mimi ni kanisa.
Okay. Sawa.
Hiyo kwanza ni kuchemka definition. Sababu kuna definition kadhaa za kanisa. Eklesia kwa Kigiriki. Eklesia ina maana mbili. Maana ya kwanza ya eklesia ni watu.
Okay.
Okay.
Naona. Ni watu walioitwa kutoka mahali fulani. Kwa mfano katikati kwa Wayahudi walikuwa na kitu kinaitwa eklesia, baraza maalum la watu ambao wanachaguliwa katikati ya watu. Alafu wanakuwa identified kama ni special people. Hasa kwa sababu walikuwa chini ya utumwa wa Warumi. Kwa wale watu ambao ni special people walikuwa na nafasi nyeti sana katika uongozi wa Warumi. Wale walikuwa wanaitwa eklesia. Lakini kwa muktadha wa kanisa ambalo ni mwili wa Kristo, ni watu walioitwa kutoka gizani na kuletwa katika nuru yake ya ajabu au katika pendo la Baba. Ni watu ambao wamemwamini Yesu Kristo kwa sababu ya ile kazi yake aliyofanya. Lazima iwe specific kabisa. Unaweza kumwamini Yesu kwa sababu mbalimbali. Mahatma Gandhi alikuwa anamkubali Yesu sana kama great orator, mtu ambaye anajua kuongea na kuhamasisha watu. Watu wengi wanamkubali kwenye ile eneo. Mtu ambaye alikuwa ana so compassion na wenye shida, wagonjwa. Actually hiyo haikupi imani ya kuokoka.
Okay.
Lakini unapomwamini Yesu, wengine wanafupisha wanasema kama Bwana na Mwokozi. Hiyo bado unaweza ukashindwa kuelezea. Sababu Wakristo wengi wanasema wanamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, ukimueleza ubwana na wa Yesu hauelewi. Neno Bwana kwa Kigiriki ni neno kurios. Maana yake mtu anayetawala. Lazima uulize anatawala kwenye eneo gani. Ukisema Bwana na Mwokozi, maana yake ni Bwana anayeokoa. Anayeokoa. Sasa kuokoa kutoka kwenye nini? Ukiangalia job description ya kwanza kabisa, kazi ya kwanza ya Yesu ambayo imetajwa kwenye Mathayo 1:21, yule malaika alisema mtamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Watu wake na dhambi zao.
Kwa hiyo tumeshapata hatari ni nini? Kwa sababu ushasema tu wokovu, hata ukisikia gari la uokoaji, maana yake lazima kuwepo hatari.
Yeah.
Kwa hatari katika muktadha huu ni nini?
Dhambi.
Dhambi. Kwa kama mtu anasema ameokoka na hana uhakika kama dhambi zake zimeondolewa au zimesamehewa au zimesafishwa, huyo mtu hajaokoka.
Hajaokoka.
Sure.
Kwa kuokoka ni kuondolewa kwenye hatari inayoitwa dhambi. Kwa sasa hawa watu ambao hawako hatarini tena katika dhambi, kwa maana Yesu ambaye ni Bwana amedeal na dhambi zao, hao wanaitwa kanisa.
Okay.
Naona. Lakini hao ambao wanaitwa kanisa pia wanaendelea kujifunza ili wamfahamu huyo Kristo. Kwa sababu mtu anapoamini, siku ile anapoamini ndio Bwana, anakuwa 100% katika roho yake kama Kristo. Kwa sababu kwenye Wakorintho wa kwanza 6:17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Ni roho moja naye.
Lakini haina maana mwenendo wake wote unamreflect huyo Kristo aliyempokea. Haina maana anauelewa kwa yakini 100% kilichofanyika ndani yake. Kwa watu hawa sasa wanakutana. Lengo la kwanza la wao kukutana ni kujifunza.
Okay.
Wanakutana na hiyo hivyo hata ukisoma kwenye agizo kuu la Yesu aliposema enendeni, Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hiyo maana yake baada ya mtu kuamini, class darasani, shule.
Okay.
Na unaweza wanafunzi ukaichukulia kiroho usielewe maana iliyoandikwa pale, kwa sababu Agano Jipya limeandikwa Kigiriki. Ukicheki neno wanafunzi pale ni neno mathetes, M A T E T H E T E S, mathetes, ambayo ukiangalia neno ilikuwa inatumika kwa ajili ya a scholar, a learner, a pupil.
Okay.
Ni mtu ambaye systematically anakuwa trained, anafundishwa. Kwa baada ya kwamba watu hao wameamini, kifuatacho darasa. Na Yesu alidemonstrate hiyo kabla hajafa na kufufuka. Ukisoma kwenye Marko 3:14, aliwachukua wale watu akakaa nao akawafundisha, alafu baadaye akawatuma. Kwa hiyo kuna mazingira ya to train then to send. Kwa lazima wafundishwe kwanza vizuri. Na ukiangalia makusanyiko ya Yesu, 70% ya activity ilikuwa ni kufundisha.
Okay.
Na Yesu alikuwa anafundisha so heavy kuliko kizazi chetu. Yesu alikuwa anafundisha minimum 8 hours, ilikuwa ni common Yesu kufundisha masaa 8. Leo kanisani tunafundishwa kifupi sana, SMS, short message service. Hautaki kumkwaza mtu.
SMS.
SMS, short message service.
Short message service.
Okay.
Asante.
Yesu alikuwa anafundisha kwa siri, kwa makusanyiko ya Yesu alikuwa sehemu kubwa ni mafundisho. Na sehemu zingine alikuwa anapiga kambi ambao kulikuwa hakuna michezo, hakuna meet and mingle, hakuna misosi.
Yeah.
Alipiga moja hiyo ambao watu walikaa siku 3 porini, nyikani siku 3. Kiasi kwamba siku ya 3 wanataka kwenda nyumbani, Yesu mwenyewe akasema wakienda hawa watazimia njiani. Ilibidi afanye miracle moja ya matata sana. Ame wapeni chakula, akasema hatuna chakula. Akasema ngoja ngoja ngoja. Chukueni hiyo nini? Kuna nini hapa? Kuna samaki na mikate. Alafu akaomba pale, ikatokea miujiza, wakala ndo akaenda. Kama anasema wangezimia, maana yake 3 days people were not eating.
We were not eating, true.
Lakini alikuwa anapiga shule. Alikuwa anafundisha continuously. Sasa hii ni jambo la msingi sana. Kwa tayari unaona hawa watu wanakusanyika ili waendelee kujifunza.
Kujifunza, yes, true.
Unaona? Kwa lengo la kwanza la makusanyiko ni shule.
Ni shule.
Yesu amedemonstrate hiyo kwenye makusanyiko yake yote. Lakini alipofufuka alikaa nao siku 40. Unasoma hiyo kwenye Mathayo 1, Matendo ya Mitume 1, mstari wa kwanza hadi wa 3. Yesu alikuwa anakaa nao akiwafundisha mambo ya usio ufalme wa Mungu kwa muda wa siku 40.
40.
Kuonyesha kwamba Yesu alivalu mafundisho kuliko hata kelele zingine.
Yeah.
Kwa sababu leo akifufuka mtu patakuwa hapatoshi.
Ni kweli.
Lakini Yesu amefufuka, hata hajatuambia kuzimu kulikuwaje. Kama ambavyo leo tu mtu akizimia asema nilikuwa niko kuzimu, aanza kupewa nafasi ya kufundisha kanisani.
Ni kweli.
Afundisha mambo mtambuka huko, shetani anakaa kwenye kiti cheusi. What the?
Ni kweli.
Unaona? Lakini unaona Yesu mwenyewe amefufuka na hakuwahi kusisitiza kuna nini kule.
Yeah.
Alipofufuka, unasoma kwenye Luka 24:27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Yeah.
Angalia, ameenda kwenye vitabu vya Musa na manabii au maandiko yote, akafundisha habari zake, even habari za kufa na kufufuka kwake.
Zake mwenyewe. Kufufuka.
Hakuwahi kusema unajua bwana nilikutana na shetani, nilimtwanga ngumi hiyo.
Yaani tulipigana siku 3 hizi, yani hapa nilipo nimechoka.
Bwana nimechubuka na hapa ameniongezea. Hii sio msumari peke yake.
Yeah.
He never said something like that.
Yeah, ni kweli.
Alistick kwenye ujumbe wa maandiko. Na ndio maana kuna wakati Yesu alifundisha kwenye mfano wa Lazaro na tajiri. Alafu akamuuliza baada ya hicho kisa cha Lazaro na tajiri, Lazaro alipokufa na tajiri alipokufa, unaambiwa Lazaro alikuwa kwenye kifua cha Ibrahim. Alafu kwa sababu tajiri alikuwa kwenye hali mbaya, sio kwa sababu ya utajiri wake, basically kwa sababu ya imani, kutoamini.
Kutokuamini Yesu.
Alipokuwa upande ule akamwambia, Ibrahim, mtume Lazaro atoke alafu aende awaambie ndugu zangu wasije wakafanya kosa nilofanya, wasije huku.
Mm. Mm. Mm.
Unajua Ibrahimu akamjibu, wasipowasikia Musa na manabii, hata akifufuka mtu, hata akibuka mtu toka huku hawatamsikia.
Ni kweli.
Kwa lugha rahisi, wastiki na walioko juu huko huko.
Huko huko, yeah. Mm.
Tumetumia juu kama vile kuzimu ni chini. Wastiki na walioko upande huo wapate nini?
Oh, yeah.
Wa discussion, waelezwe kutokea huko. Ndio maana Yesu alipofufuka alifanya exactly alichofundisha. Akastiki na akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo aliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo alitumia muda wa siku 40.
Okay.
Lakini practically ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume 2, Petro anasimama pale kuanzia mstari wa 14, anafundisha muda wa kutosha.
Mm.
Actually alitumia muda wa kutosha sana kufundisha, kiasi kwamba unaona alikuwa serious, kwa sababu ukienda kwenye 39 unafikiri wamemaliza pale, lakini kumbe hawakumaliza. 2:38 pale Matendo ya Mitume 2.
Mangapi? Matendo ya Mitume.
Yep. Kwa alitumia muda mrefu kufundisha. Ukianzia 37.
Mm.
Walipowasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Angalia mstari wa 40 baada ya kumaliza yale maneno, 41 na mstari wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi.
Mm. Mm.
Ina maana aliendelea na uchambuzi.
Mm.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi. Kwa lugha rahisi alitumia muda wa kutosha kufundisha.
Ni kweli.
Kwa hiyo hapa ni Matendo ya Mitume 2. Kwenye Matendo ya Mitume 3 kwa ile mstari wa kwanza, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Mm.
Sasa hii sasa ndo inaitwa kusanyiko la kanisa sasa. Kwa kanisa ni mwili wa Kristo au waliomwamini, lakini wale waliomwamini wanakusanyika kwa ajili ya kujifunza.
Yes. True.
Hiyo pia inaitwa kanisa.
Okay.
Kwa hiyo tafsiri ya kanisa inategemea muktadha.
Mm.
Ndio maana kusoma kwenye nyaraka wanaandika na kwa kanisa lililoko Efeso.
Mm.
Kusanyiko la waamini lililoko Efeso. Tena sehemu nyingine anawaambia hivi, waraka huu usomwe mbele ya kanisa. Kwa hiyo walikuwa wanakusanyika. Kwa hawa ni watu walioamini wanaitwa kanisa, lakini hawa watu pia ambao wameamini wanakusanyika mahali pamoja, hilo kusanyika linaitwa kanisa, Assembly of Believers. Ndio kile ambacho anasema kwenye Waebrania 10:25, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine.
Mm.
Na ameeleza sababu ya kukusanyika kwenye mstari wa 24. Kwenye 10:24. 10:24. Tumezoeaga kusomea ule mstari wa 25.
Mm.
Wala tusiache kusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Umeona anachokifanya?
Mm.
Alafu mstari wa 20 anasema hivi, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Kwa maana yake wanakutana ili waendelee kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Yeah. Na kazi nzuri.
Sasa upendo na kazi nzuri ni nini?
Mm.
Ukienda kwenye Waefeso 4:11 anasema naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Mitume. Mm. Yeah. Na walimu. Mm.
Sasa ukisoma hapo unaweza ukafikiri watakatifu hawajakamilika. Sio katika Kristo. Kukamilika pale ni kuendelea kufundishwa katika ufahamu. Maana nimesema mwanzoni, mtu anapoamini anakuwa kwa 100% anafanana na Kristo katika roho yake, lakini anapojifunza ndivyo anavyo reflect na kudhihirisha ule uhalisia wa Kristo ndani yake.
Mm.
Kwa inahitaji nini? Akutane na hawa watu waliotajwa hapo kwa lengo la kumuimarisha. Umeona? Ili na ameweza chini, lengo la huku kukamilishwa huku sio ili aokoke.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu ameshaokoka, ameshamwamini Yesu Kristo.
Mm.
Ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe.
Itendeke. Mm.
Hiyo ndo kuhimizana kwenye kila kazi njema kwenye Waebrania 10:24.
Ndio.
Kwa tunahimizana sasa ya kwamba ili tuweze kufanya huduma, maana yake na sisi tuendelee kuwafikia wengine wamwamini Yesu kama tulivyoamini sisi.
Yes. Tulivyoamini Yes.
Hiyo ni kazi njema. Lakini pia tunafundishwa ili tukue. Ndio maana akasema tusiendelee tena kuwa watoto wachanga tukitupwa huku na huku na mafundisho kwa hila za watu.
Mm. Mm.
Sawa. Kwa tayari namba tungesoma hiyo Waefeso Ili tujenge vizuri hapa, maana naweza nikajikuta nimenukuu shemeji moja mstari wa kwanza.
Okay.
Kwa ukienda kwenye 12 anasema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Unajua lengo la kwanza la kanisa ni kumultiply wahudumu wa injili, sio wafanya biashara. Kwa hata mfanya biashara akienda kanisani anasaidiwa kumtumikia Yesu Kristo akiwa mfanya biashara. Akienda mwanasiasa anasaidiwa kumtumikia Kristo akiwa mwanasiasa. Angalia anaposema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Anasemaje? Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Hii umoja wa imani watu wengi wanafikiri maana yake wa dini hii na dini waelewane, dhehebu hii na dhehebu.
Kuwa na imani yes.
Hapana. Umoja wa imani pale ni unity of faith. Unity pale anazungumza understanding, complete understanding, oneness in understanding.
Okay.
Kwa lugha rahisi, ninakuwa na ufahamu kamili juu ya Kristo. Na maelezo yaliyoko chini yanasadifu. Sio, alikuwa anazungumza makusanyiko mengi, alikuwa anazungumza mimi kama nikiwepo pale, natakia watu niwasaidie wafikie katika umoja wa imani, unity of faith. Anaelezea hapo chini. Tutakapofikia umoja wa imani, angalia, na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Neno na pale ni kai, kwa hiyo sio kiunganishi kama ni vitu viwili. Ningeweza kusema ambako ni kumfahamu sana mwana wa Mungu. Umeona? Umeona? Yeah, na pale sio kiunganishi.
I understand you.
Yeah.
Nakuelewa.
Sasa ngoja niseme labda hiyo. Watu wengi wakiona nao wanafikiri kuunganisha mara zote. Hapana. Nikisema rais na kamishna wa polisi wanatutembelea leo. Umeona? Wanatutembelea leo. Pale na ni kiunganishi.
Nani kuunganishia? There are two different people.
Ni watu wawili tofauti.
Yes.
Yeah.
Nikisema rais na amiri jeshi mkuu, nitaweka wanatutembelea au anatutembelea leo. Kwa sababu rais pia ni amiri jeshi mkuu.
Anatutembelea leo. Ndiye.
Kwa hiyo nikisema rais ni sawa na kusema rais ambaye ni amiri jeshi mkuu. Ni sawa na kusema Neema ni mke wangu na David ni mtoto wangu.
They are two different people.
Naweka na pale ambayo ni kiunganishi.
Ni kweli.
Kiunganishi cha watu wawili.
Nikisema Neema ni mke wangu na mama yake David. Mama yake David na mama yake Neema na mke wangu ni mtu mmoja.
Yeah.
Kwa na pale unaweka nini? Sio kiunganishi.
Sio, yeah.
Sisi kwa Waswahili na Wazungu tunateseka namna ya kutofautisha hizi na mbili. Wagiriki wateseki. Kile ambacho ni kiunganishi cha vitu viwili tofauti inaitwa de.
Na ile nyingine ni kai.
Kile ambacho kwamba kile ninachotaja baada ya hiki kinaelezea cha mwanzo kinaitwa kai.
Kai ambayo mara nyingi imekuwa mentioned, ambayo mfano mzuri tulipata debate moja ngumu sana.
Yeah.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Na kubatizwa. Sasa na pale sio kai, sio de, ni kai.
Sio de, ni kai. Kwa sababu baadaye inasema asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini
Haisemi asiyeamini na asiyebatizwa.
na asiyebatizwa.
Kubatizwa, ni kweli.
Kwa aaminie na kubatizwa ni kitu kimoja.
Na kubatizwa, yes. Kwa lugha nyingine kuamini ndio kubatizwa.
Kuamini ni kubatizwa pale.
Yeah.
Okay.
Sasa shida ni kwamba tunapozungumza ubatizo, vichwa vyetu mara nyingi tunawaza maji.
Maji.
Kuna zaidi ya mabatizo 7 kwenye Biblia.
Asante.
Kwa hata imani ni ubatizo. Hata kumwamini Yesu Kristo ni kubatizwa katika mauti yake.
Kubatizwa.
Maana yake nimeamini katika kufa na kufufuka kwake. Ndipo ametaja hivyo kwenye Waefeso Warumi 6. Kwa shida ni kwamba tumekuwa vichwa maji. Yaani tumebeba maji kwenye vichwa vyetu. Ndicho ninachomaanisha. Muktadha. Tunakuwa na maji kwenye vichwa. Kwa hiyo ukisikia tu ubatizo, unawahi
Ubatizo, point out.
Ni maji.
mtoni au unawahi kikombe.
Ni kweli.
Unaona? Kwa aaminie na kubatizwa.
Kubatizwa.
Akiweka de pale, maana yake unatakiwa ukiamini immediate unabatizwa. Sisi tunachozungumza pale. Kwa sababu mtu akiamini akafa immediate baada ya kuamini ni raia wa mbinguni moja kwa moja.
Hiyo shule, hiyo mada, hilo somo inabidi siku moja tulilete.
Bila kupelekwa mtoni.
Ni
Unajua
Yeah, kwa hiyo tunaweza tukaleka pembeni ili tuendelee na kitu kingine.
kweli. Ni kweli kabisa.
Yes.
Kwa hiyo na pale sio kiunganishi. Kwa kumfahamu mwana wa Mungu ni kufikia katika umoja wa imani.
My Lord Jesus.
Kwa umoja wa imani maana yake we are talking about Jesus. Ndameeleza hata kuwa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Alafu matokeo yake ni tunakuwa mtu mkamilifu hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hii maana yake standard ni Kristo. Ngoja niwaambie, kama kanisa tunakutana, aina ya mtu tunayekuwa inategemea aina ya chakula tunachokula.
If you eat junk, you become a junkyard.
Ni giga. Ni gigo, sio garbage in, garbage out.
Garbage out.
You cannot give what you don't have.
True.
Kwa unachokula ndicho utakachokitoa.
True.
Kwa hiyo kama tunataka watu afikie cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, mafundisho lazima yamfunue Kristo.
Sure. That's very important.
Kama mafundisho yanafunua mambo mengi, sasa unashangaa. Kwa mfano wa Kristo tumejikita. Watu wasio offended, huu ndio ukweli. Imagine wewe kila siku unafundishwa kanisani laana za ukoo, kukomboa nyayo, kukomboa kitovu, kukomboa sijui nini, kuondoka sijui kwenye madhabahu za nani. Yaani unamtafuta Yesu kwa manati, lakini Yesu alikufa, Yesu alifufuka.
Komboa ardhi. Yeah.
Kwa nini alikufa? Kwa nini alifufuka? Ndani yako anafanya nini? Utaona matokeo gani? Kama hayo hayazungumzwi, hautakaa umfananie, hautakifia kimo cha utimilifu wa Kristo. Utakuwa immature, you become a baby forever.
Sure.
Ukiwa baby forever, maana yake hautafika mahali ukaweza huduma ikatendeka, mwili wa Kristo unajengwa. Ngoja niwaambie tu practically, Wakristo wengi leo hiyo wanajua wenyewe, watu wanaponisikiliza hawana ujasiri wakutana na dada na Faith Bet hapa bila kuashumu kama ni Mkristo, akaanza kumhubiria, akamwambia Yesu anakupenda, alikufa kwa dhambi zako.
Kumhubiria, yeah.
Hawana comfort, haipo, confidence zero.
Ni kweli.
Unajua kwa nini? Sio kwa sababu anapenda, wanakula mataputapu.
Chakula, chakula. It was actually last week, Jumamosi. Tuko nilikuwa natoka Bagamoyo. Nikakutana na kijana mmoja, ni mpendwa muda mrefu. Ni mpendwa muda mrefu kabisa, yani namfahamu.
Mpendwa muda mrefu.
Mpendwa muda mrefu. Zaidi ya miaka 15 kwenye wokovu. Namuuliza, hivi wokovu ni nini? Yani kuokoka ni nini?
Nini?
Hai.
Sasa kama mwenyewe anajua ataambiaje wengine?
Yani I was very disappointed kabisa, yani nikasema kama hawa ndio watu tunaowatoa wakawashuhudie watu nje, hamna bado, yani bado the church has to do a lot.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Tuendelee, Pastor.
Kwa hiyo shida sasa iko pale. What are we feeding? Kwa hiyo tulisema mwanzoni ya kwamba lengo la makusanyiko ya waamini ni kwa ajili ya mafundisho. Primary purpose is teaching. Teaching what? Hiyo ni jambo lingine. Kwa muktadha huu, hawa watu wametajwa pale. Na unajua unaweka jina lako pale, mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji.
A chief apostle.
Kama huwaelekezi watu katika kumfahamu Kristo, kama subject matter yako sio Kristo, unaposimama na topic yoyote unajiuliza, am I going to glorify Christ?
My Lord.
Naenda kumtukuza Kristo. Watu wakisikia hii topic watajisikia zaidi na kuona ya kwamba wana uhusiano na huyo Kristo, na mwisho wa siku watajisikia kuwaambia watu wengine, au wataona sababu ya kuambia watu wengine. Wataona wakitoka nje kufanya hivyo. Kama wakitoka nje ya kanisa hawanawaza vitu vyote isipokuwa kuhubiri, isipokuwa kuambia watu wengine, au wanatoka wakiwa hawajajengewa uhakika uhusiano wake na Yesu, au Yesu anakaa ndani yao na anafanya nini ndani yao.
Yeah.
Maana yake hawa watu ni kusanyiko ambalo lina wrong purpose.
Yes.
True.
Ni Mungu anataka wakusanyike, lakini tunachowapa sicho. Kwa the subject matter ya kila kusanyiko, no matter topic utakayokuwa nayo, ni swala la kujiuliza kama mchungaji, watu hawa watajengwa kwa namna ya kwamba watamfahamu Kristo.
My Lord.
Kwa sababu unaweza ukaangalia, ndio maana huwa vinachekesha sana makanisani.
Jesus.
Tunakuwa na masomo mtambuka. Kwa mfano, corona ilipokuja watu wakashift. Badala ya kukomaa na kile ambacho Yesu amesema tuhubiri, tunaanza kuangalia tunaka corona 666, chapa ya mpinga Kristo, dawa. Sio hiyo, ni kazi ya wanasiasa na wanasayansi.
My Lord.
Kazi ya mchungaji ni Kristo. Umeitwa kwa ajili ya kumhubiri Kristo. Watu hao waimarike, walafu wakafanye injili.
Stick to the purpose.
Yes.
Lakini ndo maana huitwi engineer, huitwi doctor, unaitwa mchungaji.
Lord.
Na ndio maana hizi ofisi zote hapa watu wanaotajwa na Yesu, kulikuwa na wanasiasa. Kwa mfano kina Dr. Luka, huwezi kuona akimrifaa kama Dr. Luka kwa ajili ya udaktari wake.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Anamuita mtendakazi pamoja na mimi. Kwenye Warumi 16 amewataja wengi, wala hasemi mfanyabiashara pamoja na mimi, akimtaja Priscilla na Akila ambao walikuwa kwenye career moja.
Gee.
Still I stick to the message. Paulo alikuwa ni mfanyabiashara. Umewahi kuona sehemu anafundisha namna ya kuingiza kipato kwa kutumia na matenti? Hakuna. Lakini ali stick to the message. Paulo anasema kabisa, sisemi jambo lolote isipokuwa lile.
Kwa kuna umuhimu wa kustick to the huo ujumbe. Kwa kukusanyika ni jambo lingine, kustick kwenye ujumbe ni kitu kingine.
Yeah. Ni jambo jingine, yeah.
Kwa unaona anaposema hapa, takapofikia umoja imani kwa kufahamu sana mwana wa Mungu, kwa kumfahamu sana.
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 Hii emphasis ni hatari sana.
My Lord.
Kumfahamu sana.
My Lord, my Lord.
Sio kidogo. Sana.
Ukishaweka neno sana, hey, this guy is serious.
Yeah, true, true.
My master.
Okay. Kumfahamu sana mwana wa Mungu, simply Kristo, hata kuwa mtu mkamilifu. Kwa kinachowakamilisha waamini ni fundisho nalo mfunuo wa Kristo,
Jesus. Jesus.
True.
ili tufikie kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa standard ni Kristo. Lakini hatuwezi kuenenda kama Kristo kama hatulishwi huyo Kristo.
Yeah, ni kweli.
Mashangaa mbona Wakristo wanazaa mapooza sana? Kwa sababu wanakula mapooza.
Garbage in, garbage out.
Yeah. You are what you eat. Angalia hapo. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga. Unaona? Kwa hiyo kuna chakula kinachowakuza. Kwa kuna Wakristo wana miaka 30 katika Ukristo, hawawezi kudefend wokovu. Wao wenyewe hawaonekani kama wameokoka. Sababu kile ambacho kilitakiwa kiwa transform ili wa reflect hawali.
You reflect, yes. Yeah.
Tunawadai mwenendo mwema kwa kuwalisha mataputapu. Kwa sababu mwenendo mwema ni zao la huyo Kristo aliyeko ndani yetu. Tunda la Roho ni upendo. Ni tunda, maana yake effect. Huwezi ukapush effect bila kuweka nini? Input.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
No. Kwa tunataka wawe na tabia njema kwa kuwafundisha kwamba unajua mimi nakukwambia uwe na tabia njema, haitoshi kukupa tabia njema.
My Lord. Yeah.
Na in fact hautokaa uje na tabia njema.
Kwa kuambiwa uwe na tabia njema.
Sure.
Yeah.
Sure.
Kwani wangapi hawajui kwamba wizi ni dhambi?
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Lakini bado anaiba.
Bado.
Nani hajui kwamba uzinzi ni dhambi?
Yeah.
Kujua hii ni dhambi haikupi nguvu ya kuacha dhambi.
Ya kuiacha dhambi. Ni kweli. Ni kweli.
Kwani wezi wangapi wamechangamatwa wakachomwa mikono na akaiba tena kesho?
Ni kweli.
Jesus.
Kwa hiyo it is beyond the power to live a wonderful holy life is what you eat. Christ. You feed on Christ.
Jesus.
The more unapo feed Christ, kwa sababu unaweza ukafikiri, shida ni kwamba watu wanafikiri ni injili nyepesi. The more unapo feed about Christ, unknowingly and knowingly utaanza kumreflect. Kwa sababu tunajua, ndugu yangu, hata kama upendi kunenepa, ukila vyakula vinavyonenepesha utanenepa.
Hata hutajua ni saa ngapi na nne.
Utanenepa.
Na huwezi kujua ni saa ngapi umeanza kunenepa.
Ni kweli.
Ukweli ni kwamba Wakristo wakilishwa sahihi wanafika sema, nimebadilika. How did I do that?
Wow.
Yeah.
Mimi response yangu kwenye hii situation ni noma. Ni noma. Unaona? Mke wangu siku moja alikuwa ananicheki, nafikiri alikuwa ananistudy tu. Akaniambia, hivi umekuaje? Sema ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni unajua nime overtake hapo gari, alafu ikatokea mtu mwingine alikuwa anakuja. Akahakikisha ananibania nje. Nikitaka kupita ananibania. Yaani mtu kabisa anataka vibe, anataka vita, yaani sisi tulikuwa kwenye right.
Yeah.
Sasa hapo mtu mwingine anaweza akakasirika. Kwa hiyo nikasubiri, nikarelax, nikasogeza pembeni, akapita, umekuaje? Kwa hivi baada hapo utakiwa angalau ushushe kioo wewe.
Yeah.
Alafu tabasamu zako, ana drive, ana nyumbani, ana observe siku ya kwanza, siku ya pili.
Yeah.
Lakini mimi mwenyewe sikushtuka kwamba nilikuwa nimeacha.
Yeah.
Sikushtuka kwamba nimeacha kupiga kelele. We, mimi nilikuwa hip hop noma. Ningeleta fujo. Nilikuwa mwanaharakati. Ningeleta noma. Una kirahisi tu.
Yeah.
Unashindana na mimi. Lakini practical najua kuna sehemu zingine bado nakuwa kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, lakini chakula ninachokula kinaanza kuni affect hatua kwa hatua.
Yeah. Wakati mwingine hata haujui ni namna gani inatokea.
Hata haujui. Na inawezekana kuna vitu vimebadilika na sijui vimebadilika lini.
Yeah.
Kwa practically what are we eating?
Ni kweli.
Kwa hiyo unaona, ili tusiwe tena watoto wachanga. Tukichukuliwa, angalia hapa anaposema, na kuchukuliwa na kila upepo, tukitupa huku na huku, na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
My Lord.
Watu wengi hawajui. Tunachukuliwa na mafundisho potofu kwa sababu wachungaji wetu hawafanyi kazi nzuri.
Yeah.
Sasa akija, shida ni kwamba ukiwa ufundishwa habari za Kristo huwezi kuwa satisfied.
Yes.
Kwa lazima kuna kiu tu utakuwa nayo kwa sababu you are not hearing of the ni kwamba haunywi maji inayotakiwa, kwa utakuwa na kiu tu.
Kuna kiu itaibuka ndani yako. Yeah.
Sasa wakati mwingine wachungaji wanafikiri kuketi kufundisha watu habari za Kristo ni kufanya ujinga.
Lakini ukweli, that's what protect the members. Kwa akija mtu sasa, unajua kwa sababu mtu hajafundishwa. Unajua kama watu wanafundishwa, huwezi kukuta nusu ya kanisa wameenda kwenye kila mkutano unaokuja. Akija mtu anaombea watu kwa kulalia vifuani, wanaenda. Mtu anakojolea maji ili wanywe wapone, wanaenda. Wanatafuta tu, kuna gap.
Yeah, kuna gap, yes.
Sababu hakuna kinachoweza kufill ile gap isipokuwa Kristo na fundisho lake. Kwa ile gap lipo, kwa watakuwa wanaenda kanisani jioni wanatafuta tuition sababu hawafundishi vizuri.
Ni kweli.
Unaona? Wanahangaika kwa sababu wanatafuta what is a food, eh? Soul food.
Ni kweli.
Chakula gani nile? Chakula gani nile ambacho moyoni mwangu I'm satisfied.
Oh my Lord, my Lord.
Na ndio hapo washirika wengine pia wanaweza kahama kanisa kabisa. Kuhamia kanisa lingine.
Alafu wanahangamia moja. Wanahama hili, wanacheki hali ya hewa, wanaona I'm not satisfied.
Wanaenda hili, yes.
Amna ya.
Unakuta mtu amehama makanisa 10.
Tena kwa zama hizi ambazo sasa mtu hata kama asipohama physically ana mtandao, atafuatilia vitu vingi sana.
Anakaa tu pale.
Hey.
Ni kweli.
Amsikilize na mchungaji. Sababu kwa hiyo inakuwa, kwa hiyo kwake inakuwa lile kusanyiko ni social club.
Yeah.
Kwa watu wako makanisani kwa sababu wanataka awe na mtu wa kumfungia harusi.
My Lord.
Wako makanisani kwa sababu wanataka awe na mtu wa kuwazika au kuwazika ndugu zao. Wako makanisani kwa sababu wanataka wawe na wana vikoba kule.
Kufarijiana, kuchangishana.
Wako wana vitu kama hivyo.
We shall speak the truth mpaka hiki kitu Mungu atusaidie aisee.
Ni kweli.
Lakini sasa
Ni kweli.
Jesus.
hivi kweli Yesu alikufa ili tuwe na kusanyiko ambalo tutakuwa tunakusanya michango?
Hapana.
My God, my God, my God.
Michango sio kitu kibaya, lakini sio the primary, kwa sababu hata wasioamini, hata makusanyiko
That's not the primary, yes.
Wanakusanyika hivyo hivyo, ni kweli.
yasiyoamini wanakusanya michango.
Ni kweli.
Tuna makusanyiko mengine madogo madogo, hata watu wanakusanyika kwa bar, wanakusanya michango.
Tuna vikoba vingi sana.
Ni kweli.
Lakini why do we do there apart from that ambayo inakuwa major?
What is the difference now? My Lord, my Lord, my Lord.
Ngoja nikuchekeshe, ambayo sio kichekesho, inaumiza.
Yeah.
Unajua kanisani most of the time kikiminywa muda, unajua muda wa kuminywa mara wa mafundisho.
Ni kweli. Kweli.
Sijawahi kumuona mtu anaimba kwaya alafu pale anapewa kimemo. Kwaya angalau ni sehemu ya uimbaji. Lakini nimewahi kwenda kwenye mkesha mmoja, usiku mzima tunao mtu anafanya comedy lisaa moja na anaongea ujinga. Lakini imesimama nusu saa haijaisha, kimemo.
Unaita memo bado dakika 10.
Ni kweli.
Jesus.
Time's over.
May
Ni kweli.
Sasa why are we meeting there?
Lord help us for sure.
Sasa back to this. Ukiangalia makusanyiko, kwa mfano darasa la Tirano ambao Paulo alianzisha baada ya kukataliwa kwenye sinagogi kwenye Matendo ya Mitume 19. Alikutana na watu daily, which is sisi hatufanyi hivyo. Kila siku kwa muda wa miaka 2 daily akiwafundisha. Unaona kabisa pale ni akiexpound scripture. Alafu cha kushangaza zaidi, nilikuwa nasoma kwenye version moja ambayo ina historical context yake, Jonathan Mitchell New Testament anasema hivi, walikuwa wanakutana for 5 hours every day.
Every hello.
Ndio maana ukisoma habari hiyo inayofuata chini yake anasema na Asia yote ikafikiwa na Injili. Kwa nini hapa Tanzania ifikiwi na Injili? Kwa sababu watu hawafundishwi daily basis. Unakuta Biblia zetu ni zile ambazo tunapuliza Jumamosi, Jumapili asubuhi. Jumapili asubuhi.
Ni kweli.
No other time ya kustudy neno la Mungu. Hatuna makusanyiko mengine madogo madogo ambayo tukutana. Hata tukianzia makusanyiko madogo kama seli au zaitwaje wengine matuo, wengine wanaita jumuiya au wengine wanaita wana majina mbalimbali. Home cells.
Home centers pia.
Home centers. Mambo yanayofanyika kule. Are we giving the word time? Kwa sababu Yesu 70% ya mafundisho ya mkusanyiko yake ilikuwa ni shule.
My Lord, my Lord, my Lord.
Ni shule, ni kweli, ni kweli.
God help us.
Sasa tunakutana masaa 3 kanisani, lakini hata lisali moja la neno halipo.
Jesus.
Kingine ni kwamba tunalishwa nini? Kwa tungesema cha kwanza, lengo la makusanyiko ni fundisho linalomfunua Kristo katika kazi yake aliyofanya, kufa na kufufuka, na ili ilete matokeo katika maisha ya waamini kwa kuleta mwenendo uliobadilika na kuleta kuhamasisha huduma kwao. Mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma itendeke. Hiyo ni moja. Namba 2 ni kwa ajili ya kuomba. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 3 walipoanza kabla ya Yesu kupaa, kabla ya kuondoka katika mwili wake, unaona kabisa walikaa siku 10 baada ya siku 40 ya mafundisho. Siku 10 extra wakiomba. Wakiomba. Kwa unaona kabisa walikusanyika kwa ajili ya shule, alafu baada ya shule maombi.
Maombi.
Yote mbili zilikuwa. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume 2, hapa ndo walikuwa wanaendelea kuomba wakajazwa Roho Mtakatifu pale. Ukienda 3 wakaenda hekaluni saa ya kusali. Nani? Yohana na Petro na Yohana. Wakaenda kusali. Umeona lengo la makusanyiko? Wanaenda kusali. Kwenye Matendo ya Mitume 6, in fact ukisoma kwenye hiyo Matendo ya Mitume 2:42 wanasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Wakidumu, maana yake ni mwendelezo, proskartereo, continuous. Wakidumu katika fundisho la mitume pamoja na kumega mkate. Alafu anamaliza na ya mwisho pamoja na kusali.
Jesus.
Which is haya mawili, huo mkate huoni sehemu nyingine ikitajwa mara nyingi, lakini unaona ile fundisho la mitume na kusali vikirudiwa. Kwenye Matendo ya Mitume 6 wakawaambia wengine hatuwezi kukaa kugawa vyakula hapa. Na tusigeuze makusanyiko kama social club. Wakateuliwa madikon Stefano, Filipo na wale wengine kuna Prokoro na Nikolari. Walifanya nini ili wasimamie idara ya chakula? Mitume wakasema hivi, lakini sisi tutabaki katika kulihudumia neno na kuomba.
Amen.
Mambo mangapi? Mawili.
Mawili.
Okay. Kwa hiyo walihakikisha haya mambo mengine etc.
Lord, Lord.
Others so forth isije ikawa ndo major.
Primary,
No major.
So the major purpose of local gathering is enough time for prayer, enough time for teaching.
yeah.
Any pastor anayependa watu na anayetaka watu wamfahamu Mungu na anayetaka watu wao wawe na impact katika mwili wa Kristo, anatakiwa atoe vipaumbele kwenye vitu vingapi?
Viwili.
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 Very important.
Moja, fundisho, na la pili ni maombi.
Fundisho, maombi.
Very important.
Kwa maombi sio yale dakika moja ya kufungulia tu ibada, Baba katika jina la Yesu. Watu wana special moment ya kuomba.
Extended moment.
Extended moment za maombi. 2 hours, 3 hours, 4 hours, full day.
Sasa unajua vitu primary ndivyo vitu visivyokuwa na nguvu sasa hivi makanisani,
Na nguvu.
Ni kweli.
kwa makusanyiko yetu.
Ni kweli kabisa.
Okay, tunaomba sana. Mbona tunaomba sana?
Mbona tunaomba sana? Mbona tunajifunza sana?
Mtumishi unafundisha sana. Hiki ni chuo cha theolojia. Kwa sababu kuna namna huku njiani tumewater down.
My God.
Yeah.
Tumewater down.
Yeah, ni kweli.
Paulo, unajua ngoja nikuchekeshe kidogo. Which is sio kichekesho tena.
Ni inasikitisha, ni huzuni.
Paulo inasikitisha. Unajua Paulo hakuwahi kufanya, sio dhambi. Unajua Paulo hakuwahi kufanya mikutano ya nani, mikesha ya praise and worship.
Praise and worship, yeah. Sawa.
In fact, haiko kwenye Biblia yako hiyo. Huwezi kupata hata mkesha mmoja. Ukipata naacha utumishi kesho.
You are that sure?
Mkesha wa praise and worship haupo. Do you know tunajua kuna mkesha wa mafundisho? Yes. Kwenye Matendo ya Mitume 20, Paulo alifanya mkesha wa mafundisho mpaka mtu akalala, akadondoka, akafa.
Woo! Ah, Jesus, wow. I love that.
Mtu akafa, Eutiko akafa. Alipomfufua hakufunga mkesha. Unasema kaza Paulo akafuliza mpaka asubuhi. Tena aliambia umpe msosi. Kaa pale.
Kula kwanza. Hapo tumemfufua kwanza, eh?
Kula kwanza. Alafu kula shule. Hawakusema, yeah, amefufuka, amefufuka. Ibada ya ufufuko. Kaa hapo. School is very important.
Iendelee.
Shule iendelee.
Ni kweli.
Unaona walikuwa very serious to that level.
I love that.
Kiasi kwamba alikomana na iko kabisa hapo kuanzia nani pale.
Safi. My Lord, my God.
Unaona? Mstari wa 8, palikuwa na taa nyingi katika orofa ile. Tena walikuwa wanafanya gorofani, tulipokuwa tumekusanya. Paulo alikuwa anapenda magorofa.
Si alidondoka akiwa orofani.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile. Anasema kijana mmoja jina lake Eutiko, ni vijana wanazingua hapa. Alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Mtu mmoja anasema hivi, upako ambao watu wanalala hakuna upako. Baada ambao watu wanalala, Paulo.
Alikuwa na upako na watu
Ana upako.
Alikuwa nao, of
walisinzia bado.
Kulala ni natural, ukikaa vibaya unalala.
course. Wala,
Nasema hata Paul na wengine mchana walikesha, walifanya shughuli zao, hawakulala kidogo. Na jana kama alikesha tena, lazima alale. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
Sana, yes.
akazidiwa na usingizi wake, akaamka toka orofa ya 3, akainuliwa amekwisha kufa. Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia, akasema msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Akapanda juu tena, akamega mkate, akala. Nini? Akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake.
Mwamba inavyoonekana alikuwa amekaa dirishani hivi, alafu ameweka miguu. Alafu kuna kaka usingizi kaa hivi eh.
Ameegemea pale. Kaka kapetuka. Umeona? Lakini akafuliza mpaka asubuhi, mpaka asubuhi.
My Lord, my Lord. Jesus.
Akasafiri kesho yake. Where is that gut? Maombi yangu ni kwamba kwenye kizazi chetu tuwe na mikesha mingi ya shule ndefu.
Jesus. Oh God, oh God, oh God, oh God.
Watu ambao they can stay 6 hours, they can sit 6 hours mahali wanachambua maandiko. Wanaanza kupiga hatua kwa hatua kama walipokuwa wanafanya Bwana wetu. Unajua ukiangalia pale hata Klopa na yule mwenzake pamoja na Yesu walipokuwa wanaelekea Emau, they actually spent more than 2 hours expounding scripture.
Wow.
Mpaka jioni kabisa unaona Yesu akakaa nao.
Wow. Wow.
Baadaye alipomega mkate ndo akamtambua. Lakini Yesu mwenyewe Bwana wetu hakusema tu mimi ni Yesu inatosha. No, no, no. Alichambua maandiko. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Yes.
That's how the church is supposed to be done.
God.
Lazima uchambuzi yakinifu ufanyike.
Kwa maana hiyo tukikutana wale ambao umesema kanisani tunakutana wale ambao tumeamini, si ndio?
Yes, yes.
Lakini kukutana kuamini haitoshi.
Yes.
Lazima muktadha wa kinachoongelewa kiwe kinaendana na kusudi la kukutanika, si ndio?
Yes. Yes. Yes, yes.
Sawa. Kwa maana hiyo basi tukikutanika sisi ambao ni waamini, tukawa tuna muktadha mwingine. Manake neno kanisa
Yeah, sio kanisa, ni social club. Ni kusanyiko lingine.
japokuwa tumeamini, japokuwa tunaongelea kitu kingine.
Yeah. Yeah, yeah. Kwa sisi waamini, hapa si waamini.
Yeah.
Tunaweza tukaamua tukashuka pale chini tukaanza kuongelea biashara zetu.
Yeah.
Hiyo sio kanisa.
Hatuko kanisani.
Kwa kanisa pale kwa muktadha wa kusanyiko la waamini, Assembly of Believers, ni lazima shule inayofanyika pale itoe tofauti.
Iende, yeah.
Kwa mfano, huwa ukifundisha mbinu za kufanikiwa kiuchumi kanisani, hiyo ni social club.
Yeah. Yeah.
No a single apostle did that. Sasa utatuambia wewe umetoa wapi?
Mbinu za kiuchumi lakini zinazoendana za kibibilia.
Saving. Ndio sasa kosa ndo linaloanzia pale.
Sambamba na Biblia.
Kosa linaloanzia pale. Sababu Biblia ni kitabu kitakatifu, hakiwezi kushindana na kitabu cha Robert Kiyosaki.
Ni kweli.
By the way, ili ufanikiwe kiuchumi sio lazima usome Biblia. Kwani Elon Musk anasoma Biblia gani? Okay, kwenye top 10 richest people in the world, wanasoma Biblia gani?
Jesus. Jesus.
Tunawachelewesha Wakristo. Waambiwe wachukue kitabu cha Robert Kiyosaki. Wasome 3 4 quadrants. Wasome Poor Dad Rich Dad. Wajue namna ya kusave, namna ya kuinvest, namna ya kuchagua kufanya marketing.
Asante.
Biblia haifundishi hivyo vitu.
Lakini kuna
Marketing ya Biblia ni uinjilisti. Okay.
wapo wanaofundisha mbinu za kufanikiwa according to the Bible.
Which is hiyo mistari yote iliyotumika imekunjwa, imenyofolewa vibaya. Tukichambua utakuta ni famba
Like, okay, tuweke hivi. Kwenye Biblia hakuna principles zozote za kimungu za kufanikiwa according to the Bible.
za kufanikiwa nini?
Za kufanikiwa nini? Hiyo kufanikiwa kuwa tajiri na vitu yeah, kiuchumi.
Kiuchumi.
Point, twende point ya msingi.
Principles za Mungu za kufanikiwa zikoje?
Hazipo principles za Mungu za kufanikiwa kiuchumi.
Hazipo. Asante.
Ndio maana Yesu mwenyewe aliyekuja, Mungu mwenyewe hakuwa tajiri. Hakudemonstrate hiyo.
Okay.
Na principles anazo yeye. Alisoma vizuri. Okay, do you know Yesu hakuwahi kumtaja wakati wowote Sulemani kama tajiri? Hata kwa bahati mbaya. Si ndio tunahangaika na utajiri wa Sulemani hapo kwa sababu we are so covetous about his money. Yesu alipomtaja Suleiman alisema aliye mkuu kuliko Suleiman yuko hapa.
Focus yake haikuwa huko.
Kwa ukimsoma Suleiman ukabaki na Suleiman na hela yake umekosea. Yesu anataka ukimuona Suleiman usema mbali na kwamba alikuwa na hekima, mbali kwamba alikuwa na vitu vingi, lakini there is someone more than him, Jesus.
Unatakiwa umuone Yesu. Greater than, yes.
Hakuwahi kumtaja Ibrahim kama tajiri. Yes. In fact anasema Ibrahim alipoona siku yangu ambayo ni ufufuo alishangilia. Tunanukuu Ibrahim kwenye Agano Jipya. Walivyokuwa wanachambua wenzetu Agano la Kale, tunamnukuu Ibrahim kwenye, tunamchambua Ibrahim kwenye Agano Jipya kama nini? Baba wa imani, sio mchumi, sio tajiri.
Yeah. Ni kweli.
Okay.
Kwa tukimwangalia Ibrahim tunajifunza his faith. Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Sisi tunaotazama Ibrahim na kuona hela yake, we are so covetous. Sisi tunakuwa jealous na hela zake. Na jealous sio mzuka, sio kitu kizuri.
Ni kweli.
Kwa lugha rahisi, when I look at Abraham, I learn faith. When I look at Moses, I learn faith. Sio kama unaelewa hiyo? Ndio maana Paulo hakuna sehemu yoyote alifundisha namna alivyokuwa na make kwenye biashara yake. Tunaona tu imetajwa alikutana na Priscilla na Akila, watu wanafanya career moja. Basi.
Bas, yeah.
Wala Priscilla na Akila hataji sehemu nyingine kama wafanya biashara. Wanasema watenda kazi pamoja na mimi katika Injili.
Pamoja, yeah.
Ndio maana Paulo akasema ingawa na mambo mengi ya kusema, lakini sisemi neno lolote isipokuwa lile ambao Musa na manabii walisema ya kwamba lazima Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Alijikita kufundisha habari za Kristo. Kwa hiyo practically na wengi hawapendi nyaraka wakifundisha mafanikio, wanapenda Agano la Kale. Wakati walioandika nyaraka walikuwa wanachambua Agano la Kale, hawakuchomoa hela, walichomoa fundisho la Kristo. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kusoma Biblia na namna mbaya ya kusoma Biblia. Ndio maana Yesu anasemaje akizungumzia Agano la Kale kwenye Yohana 5:39, mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo anayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu ili mpate huo uzima.
My Lord.
Kwa anasema kuchunguza, unaweza ukachunguza lakini ukachunguza vibaya. Kama ukichunguza kwenye Agano la Kale kutafuta vitu vingine isipokuwa Yesu ambaye ndiye anakupa uzima. Kwa lugha rahisi, ukisoma Agano la Kale kuona hela peke yake, maana yake hujui kusoma Agano la Kale.
Yeah.
Sababu anasema mwayachunguza kwa sababu mwadhani ya kwamba mna uzima wa milele. Okay. Kwa kitabu ambacho Yesu alikuwa anasoma ni kipi? Mwanzo mpaka Malaki.
Malaki.
Okay, Mwanzo mpaka Malaki ina nani? Ina uzima.
Hapa.
Yesu anasema haina uzima. Ina nini? Ina habari zangu. Ina maana ukipata Yesu ndio unapata uzima. Kwa lazima Agano la Kale iwe pointer ya kupointi watu kwa Yesu. Ili ukimpata Yesu ndio upate unachokitaka.
Umepata uzima, yeah.
Kwa hiyo fundisho ni nani? Yesu.
Yes.
Ili ukimpata Yesu upate hicho unachotakiwa ukipate. Kwa what do we teach?
My Lord.
We teach Christ.
Christ.
My Lord, my Lord.
Na akaenda chini akasema, sio mimi, mstari wa 45 kwenye Yohana 5. Sio mimi nitakayewashtaki kwa Baba, yupo anayewashtaki ndiye Musa mnamtumaini ninyi. Anasema kwa maana kama mngalimwamini Musa mngeniamini na mimi, kwa sababu Musa aliandika habari zangu. Kwa kwenye habari unaposoma kwenye Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu, Mambo ya Lawi, ni habari za Yesu.
My Lord.
Yeah.
Lakini hazijaandikwa direct, imewekwa lugha ya picha, vivuli na unabii. Kwa tunaita types and shadows, lakini ni habari za Kristo.
Okay.
Yes.
Apostle.
Kwa hiyo tukikutana tujifunze habari za Kristo. Tukijifunza habari za Kristo, tuombe kwa muktadha wa hizo habari za Kristo. Ili tuone Kristo anadhihirika, anatambulika, tunaenenda kama yeye na tunamhubiri yeye. Kwa sababu Mungu anataka watu wote waokolewe na kupata kujua iliyo kweli. Kwa motivation ya kwenda kanisani is to know Christ.
Yeah.
Ukienda kwa sababu na kikoba pale, ukienda kwa sababu nani atakuzika, ukienda kwa sababu yani vitu vingine tu vingine.
Unataka kuoa na kuolewa, na nani
Nataka kuona rafiki
Yeah,
atahusika kwenye harusi yako?
zangu, eh.
natafuta mchumba, ndo naanza kwenda kanisani. Mdada mmoja aliwahi kunichekesha akasema, mimi nataka kurudi nyuma. Sasa kurudi nyuma kwani shida ni nini? Akasema kwa sababu niliambiwa nikija kwa Yesu nitapata mume. Kwa hiyo hujapata. Sasa nataka kurudi nyuma niachane na wokovu kabisa. Ambia ndugu yangu, usijitahidi kurudi nyuma.
Hata huko nyuma tena.
Ukwahi kwenda mbele. Aliyemwambia umeenda mbele alikudanganya.
Ni kweli.
Yes.
Kwa maana hiyo swali,
Kwa nini unaenda kanisani?
jibu la swali letu tumelipata.
My God, my God, my God, my God.
Hello.
Kwa kama kuna mambo mengine yatafanyika, yanafanyika kwa ajili ya kugalvanize haya mawili.
Na watu
Neno na maombi.
Yeah.
Jesus.
Kama hii sio viwezeshi, kwa tukikusanya hela tujenge eneo ni kwa ajili ya kusaidia kutoa neno na maombi.
Yeah, hayo na maombi. Ni kweli. Ni kweli.
Tukifanya nini? Yani yote neno na maombi.
No, na maombi.
Kwa lazima ujiulize kama mchungaji, hiki tunachokifanya ina facilitate vipi mazingira mazuri ya kujifunza na mazingira mazuri ya kuomba. Basics.
Jesus, Jesus.
Umeongea hivyo umenikumbusha kuna kitu kwa tuna debate na watu siku moja. Na naomba nisikie mtazamo wako kwamba umesema kwamba tunaenda kanisani kwa lengo la kukutana na kwa lengo la kujifunza na kuomba, right?
Yeah. Kuomba.
Kwa maana hiyo mimi sasa binafsi tuseme nikiamua kutokwenda kanisani, maanake kuna mambo nitayamiss kuyafahamu.
Yeah.
Na huenda kuna viwango sitokaa nivifikie vya kiimani kama sijakusanyika. Is that right?
Yes, very right. Very right.
Kwamba kwani mimi nikikaa mwenyewe sasa mwingine ana debate.
Sio kwamba haujaokoka.
Ehe.
Lakini kuna ufahamu ambao utaukosa kwenye huo wokovu kwa sababu hauendi kwenye makusanyiko.
Mtu mwingine anakaa anauliza kwani sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni nini?
Okay.
Kwamba mimi na Roho Mtakatifu hawezi kunifundisha haya mambo ambayo nina kujifunzia kanisani?
Hapa Roho Mtakatifu anafundishaje hapa studio?
Anakufundisha binafsi sasa unaposoma neno.
Nasema vitu ambavyo okay. Kinacho kwanza, Mungu hajamuumba mtu yeyote awe alone, isolated. Ni kiburi tu cha hali ya juu.
Asante.
Kitu Mungu alivyotumba ni kwamba ametumba na kuhakikisha kwamba tuko deficient. Umepungukiwa kwa ajili yangu.
You need.
Asante.
Mimi niko hapa studio, sina studio. Lakini nipo kwa sababu kuna mtu amejenga studio.
Hata kama ungekuwa nayo kuna kitu ungekosa pia.
Ni kweli.
Yes. Na ningekuwa na studio ningekosa pia kitu kingine.
Ni kweli.
Kwa maana yake ndio maana nimeoa. Sababu kuna vitu sina. Hata ukicheki tu mume na mke unagundua hawa watu tofauti.
Ni kweli.
Kila alichonacho mke wangu ni kwa ajili yangu na alichonacho ni kwa ajili yake. Hiyo tu morphology inakufundisha kwamba mto haunywi maji yake. Kwa tunapokutana ni kwa ajili ya kuhudumiana.
Nimeipenda hiyo. Ni kweli.
Wewe tunapokuwa pale, unapoimba unanijenga, ninapohubiri na kujenga, ninapoomba na kuwekea mkono na kujenga, unaponiombea tunajengana.
Nakujenga. Ni kweli.
Kwa Mungu hajatuumba katika Kristo tu in isolation. Ndio maana inaitwa mwili wa Kristo, alafu kuna kila kiungo kipande kumjenga mwingine. Kwa imagine mdomo unasema mimi sitaki kukaa kwenye mwili. Mimi naweza tu nikawa naongea mwenyewe, asihitaji tumbo. Niko pale. Ko we need each other. Ndio maana nasema tukutane kwa ajili ya kufanya nini?
Yeah.
Ya
Yeah.
Kuhamasishana kwa ajili ya kazi njema.
kujengana, yeah.
Actually, njia rahisi kabisa ya kugundua kwamba mtu ana kiburi pale ambapo haheshimu makusanyiko. Hiyo ni moja.
Okay.
Kama najitosheleza.
Lakini unajua kiburi ni cha shetani, kwa sababu Mungu hapinga wenye kiburi. Kama ambavyo tunampinga shetani, tunapinga na kiburi. Kwa sababu ni ndugu hapa. Mmoja kamzaa mwingine. Kwa kitendo cha kuhisi ya kwamba umejitosheleza, kwanza hiyo sio inspiration ya Roho Mtakatifu.
Yeah.
Sababu huyo Roho aliyeko ndani yangu yuko ndani yako na anatuhamasisha sisi kukutana na kujengana.
Yeah.
Asante.
Unajua hata malaika hawatuhubirii Injili, malaika wenyewe. Ndio maana ni rahisi kumchukua Kornelio, akaenda akaongea na Petro, awakutanishe wajengane, au huyu amjenge huyu. Kwa kuna huyu anatoa na huyu anapokea. That's how even in life, kosa utakalofanya na watazamaji wajue hili. Kosa la kwanza utakalofanya ni kuhisi ya kwamba you are self-made, unajihitaji wewe mwenyewe. Huo ni uongo.
Ni kweli.
Huo ni uongo. Kwa sababu hata maneno mdomo wako unakuonyesha kwamba unahitaji mtu, kwa sababu utahitaji kuongea na mtu. Wewe hukujisomesha sekondari. Kwa Roho wa Mungu haikuinspire kujifunza mwenyewe. By the way, namna gani Roho wa Mungu anafundisha ni kupitia watu, sio mnakaa mezani.
Watu, yes.
Watu, nimefanya utafiti wangu. Watu wengi wanaosema wanafundishwa na Roho Mtakatifu vyumbani huwa mara nyingi hawajui kitu. Ni wajinga sana. Nasema hivi, ni wajinga sana wale wanaosema wanafundishwa na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Kwa sababu hata kuokoka hawajaokokeshwa na Roho Mtakatifu.
That's true. Ni kweli.
Umeona?
Kama ingekuwa basi tungeanzia angeokokea na Roho Mtakatifu chumbani, ni kweli.
Yeah. Ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu hakuokokeshi.
Ni kweli.
Na wakati mwingine ili unene kwa huyo Roho anakuwekea mtu mkono.
Mtu mikono. Na anakuelezea Roho Mtakatifu yukoje. Huyu Roho Mtakatifu namtegemea.
Okay, unaposema Roho Mtakatifu ananifundisha, huyo Roho Mtakatifu wenyewe umemjua wapi?
Unamjua wapi?
Umefundishwa na mtu. Waache kiburi.
Apostle, usitoke hapo.
Ni kweli.
Kuna engo mbili nataka tuzitazame sasa. Engo ya kwanza, tuna huyu mtu zili yake ni kumjua, ni kumfahamu Kristo.
Yes.
Lakini sasa anapojikuta anaenda kanisani, immediately anajikuta kwenye social club. Ushauri wako ni nini kwa huyu mtu?
Atafute kusanyiko linalomfunua Kristo ambalo watu wako serious kwenye mambo mawili, mafundisho na maombi, na yapo. Aseme hayapo, yapo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo usikae kwenye social club.
Kuna wale aliyemwokokesha yule alimwambia kaa hapa hapa.
Sasa ukijua ukweli unachomoka, unajiongeza.
Sasa kuna watu wamelazimisha kubaki pale pale.
Ni kweli.
Alafu ana kiu, ndio anatoka.
Inabidi aende kutafuta tuition.
Ana tuition alafu anarudi pale pale.
Nafikiri mimi naona jambo Mimi naona hata kanisa kwangu, kama mtu anaona hatufundishi vizuri, na mshauri kabisa aende mahali ambapo atafundishwa vizuri.
Yeah. Kama mchungaji sasa, yes. Ushauri wako, yes.
Vizuri. Sababu kitendo cha kwamba unajifunza nje na uko kwenye kusanyiko lingine na hauheshimu kabisa kinachofanyika pale. Unakusanyika tu pale kwa sababu ya vikoba, kwa sababu ya harusi na hapa na nini na nini na nini. Hiyo ni kuonyesha kwamba wewe mwenyewe hauko serious na ukuaji wako.
Okay.
Kwa sababu kuna vitu unakosa kupokea.
Kweli.
Lakini pia hutamheshimu huyu ambaye anaweza akawa na changamoto zake kwenye kushare. Utakuwa unakosoa zaidi kuliko kujifunza. Sasa kwa nini utumie nusu saa kukosoa baada ya kutumia nusu saa kujiongezea kitu cha kujifunza? Kwa hiyo nenda mahali ambapo watu wanafundishwa vizuri na wanaomba.
Wow.
Hiyo ni muhimu sana.
Wow.
Hiyo ni muhimu sana.
Wow. Upande wa pili.
Lakini kama unaweza kuwasaidia wale wa stick kwenye kweli, utafanya kazi kubwa zaidi. Yeah.
Upande wa pili.
Yes.
Watoa okay. Waliopewa mamlaka. Nazungumzia wachungaji.
Yes.
Na chakula sijui niwekeje ile. Umenielewa? Unawashauri nini?
Tubaki katika mambo yale yale ambayo mitume amebaki. Nasema huwa nasema
Kwani ni kipi kinachowa influence hawa watu watoke kwenye ule msingi?
Yeah. Nyaraka zinaonyesha wazi. Cha kwanza, nyaraka zinaonyesha kwamba kuna watu waliacha kwa sababu walitaka kuwapendezesha watu.
Okay.
Kizazi chetu kuwapendezesha watu wanasema kutafuta umaarufu au PPP. People pleasing personality.
Personality, okay.
Kutaka kuwafurahisha watu. Hiyo ni moja.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini unataka kuwafurahisha watu? Kwa sababu kuna kitu unachokifanyia kazi, sio Kristo. Unataka kufit tumbo lako. Watu unaogopa kusema ukweli kwa sababu watu watapungua kanisani. Kwa maana yake you are serving yourself. Kwa turudi kwenye kujiconsecrate, kumhubiri Kristo. No matter hata nikiwa mimi na mke wangu tumebaki. Hiyo ni moja. Jambo la msingi sana. Kwa turudi kwenye kumfunua huyo Kristo.
My Lord.
Alafu tukibaki pale, ni kingine kinachowafanya watu nimesema ya kwanza ni kutaka kuwafurahisha watu. Kwa wanataka kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya maslahi binafsi. Lakini nyingine basically inakaa tu pale pale, hofu. Yeah. Lakini cha pili, watumishi wengi hawaombewi. Ukiwa hauombewi, unapoteza ujasiri wa kuhubiri kweli. Na wengine, watumishi wengine hawaombi. Ndio maana unakuta kwenye makusanyiko mengi ya maombi wachungaji wetu hawatokezi. Wanakula tu baga basi, hawataki kuomba. Kama uombi, kubaki kwenye kweli sahau. You be scared easily kuachana na kweli.
Okay.
Kwa hiyo wengi sasa hawaombi alafu hawaombewi. Kwa unaweza ukakuta sio kwamba wote wanaofanya hivyo, wengi walianza vizuri kwenye mstari, wananyoosha, wanachambua, wanaeleza, wanaanza kuwa bored.
Lakini in the long run wanatoka. Yes.
Kuna kitu kinachoitwa masikio ya utafiti, itching ears. Mtu anataka something new. Unajua the gospel is in tradition yake, ni tradition kabisa. Yani we have to do what you have been doing. Na unajua wakati mwingine unaweza kufundisha kitu mara ya kwanza ukafikiri imeeleweka. Nilichojifunza ni kwamba miaka 3 ya kufundisha watu mambo yale yale, still they have questions.
Ni kweli.
Kwa unaweza ukahisi kwa sababu siku ya kwanza umemfundisha mtu wokovu ni nini, hutaki kurudia tena.
Amekuelewa.
Rudia mambo yale yale. Hayachoshi. Paulo anasema nilipofika kwenu sikutaka kujua kitu kingine lakini habari za Kristo ambaye amesulubiwa. He wanted to stick on that.
Okay.
From cross to grave to indwelling. Hayo mambo Ndio anaojenga kanisa la Kristo. Kama wanataka ku raise watu ambao Kristo ana furaha kwa namna wanavyokuwa, stick to that. Stick to that. Ukiwa na mambo mtambuka, corona inakuja unabadilisha notes, sijui nini, njaa imekuja, ni vyuma vimekaza, naona anza kukazua. Yaani mambo kama yale ujielewi. Na ndio maana huwa mchungaji anayejielewa anakuwa na syllabus kabisa. Ana vitu ambavyo anataka ku accomplish. Kuna mahali anataka kuona watu wamefika.
Yeah. Wamefika, yeah.
Stick to the message.
Walimu wangekuwa serious shule, tuition zingefungwa. I'm telling you the truth.
Ni kweli.
The reason unaona watu wanahangaika ni kwa sababu walimu waliotakiwa kufundisha hawajadeliver kile ambacho kinatakiwa kuwa delivered.
Nimekuelewa. Hawako serious. Yeah.
Iwe ni funzo na tuchukue kama actually for the pastors. Mimi usingekuwa mchungaji, ningekuuliza sijui ungekuwa unaenda kanisani kweli wewe, sijui na mashaka. Ambapo ndizo level kuna watu wamefikia sasa. They are not pastors, they are just normal members in the church.
Yeah. Yeah.
Lakini wanafika mahali wanaona I don't fit.
Yeah.
I don't fit.
Yeah. Kwa sababu
Na ukiendelea kulazimisha kubaki, kuna vitu vinakutoa moja kwa moja.
na unaweza kuanza kuvuruga watu. Unatengeneza kundi lingine pembeni, kwa sababu wakifundishwa unaanza kuwaita pembeni, unawanyosha, unawanyosha.
Yes.
No, no, no. Hiyo sio kitu kizuri. Kwa bora either kaanzisha kusanyiko lingine au nenda kwenye
Sasa sio mchungaji. Ndio wanabaki ndani tu sasa.
kwani kukusanya watu pale, kuhubiria watu wawili watatu, unahitaji uwe na kola au?
Si nani roho ya uchungaji hiyo tayari?
Basi wote tuna roho. Kwa sababu okay, kwa mfano kanisani kwetu kila mtu ambaye amekaa miezi 6 na kuendelea anakuwa na watu wanakutana nao kila wiki.
Naam. Ni askofu.
Yes, tunawaita askofu sisi.
Yeah, na hiyo okay. Tutazungumza, mimi naifahamu, tutazungumza tena siku nyingine kwamba askofu ni nani, mchungaji ni nani.
Yeah. Yeah, ukiwa unaangalia watu wawili watatu, askofu.
Wewe ni mwangalizi, yes.
Yeah, mwangalizi.
Na askofu maana yake ni mwangalizi.
Yeah.
Anasimamia watu.
Ambapo okay, apostle.
Na maaskofu wenye Biblia walikuwa chini ya wachungaji. Anyway.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Mimi naomba uclarify kitu fulani kwanza.
Guru baba.
Yaani naomba uclarify kwa yule ambaye anatusikiliza na kumtazama sasa hivi. Yaani naomba uondoe hii notion. Kuna watu ambao wamekulia mazingira ambayo
Kama notion ni nzuri na isinaigongomea.
yani ndo clear kama yani ili aondokane na hiyo mentality, right? Kuna watu wamekulia kwenye mazingira tofauti tofauti na mafundisho pia ni tofauti tofauti. Kuna hili swala la kwa nini tunaenda kanisani.
No.
Right? Sasa imefika mahali kuna mwingine ameambiwa kwamba usipoenda kanisani sio kwa lengo hilo, kwa sababu umetuambia kwamba tunaenda kanisani kwa sababu ya kujifunza neno na kuomba, right?
So I receive.
Exactly. Manake ulivyoisema, manake inakuja kwa mtu binafsi. Yaani mtu anajua kwamba mimi naenda kanisani, sio Yaani umerudisha kwa mtu binafsi.
It's a personal mandate, yes.
That means maamuzi, nikisema naamka asubuhi kwenda kanisani, mimi najua kwa nini naenda kanisani, right?
Yes.
Sasa kuna wale ambao wameshajengewa notion kwamba kutokwenda kanisani ni dhambi na usipoenda kanisani lakini lazima uende kanisani. Sio kwa sababu anajua kwa nini utakwenda kanisani, lakini kwa sababu kuna hiyo kwamba kila Jumapili ni kwenda Kwa unakuta mtu asipoenda kanisani ni dhambi, anajihukumu exactly.
Notion, I have to go. I have to go. Anajisikia vibaya tuseme, au anaonekana kwamba yes.
Na saa ingine unakutana na mtu amekutumia text kwa nini hujaja kanisani? Yaani kama wewe hujisikii vibaya hujakuja kanisani leo. Yaani ni Kwa unakuta mtu anajicondemn mwenyewe kwa nini sijaenda kanisani bila kumuelewesha kwa nini hujaja kanisani.
Umeanza kurudi nyuma kwanza.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa unakuta watu wako kwenye nation, imefika mahali watu tunaenda kanisani kwa sababu hiyo.
Naogopa.
Kwamba nionekane nimeenda kanisani. Kwa mfano mimi nimekulia kwenye mazingira hayo ya kichungaji. Tangia niko mdogo naenda kanisani. Ilifika mahali sasa nikaelewa, kumbe naenda kanisani sio kwa sababu babangu anaenda kanisani au mama yangu anaenda kanisani, ni kwa sababu mimi najua kwa nini naenda kanisani. Sasa kuna hao kwamba like ni utaratibu kwenda kanisani.
Yeah.
Lakini pia kuna hao wengine kwamba like naenda kanisani ili nisitende dhambi. So kutokwenda kanisani ni dhambi? Au watu wawili hapo na waondoaje huko?
Unaonaje? Okay. Tuweke hivi. Basically, dhambi, definition ya dhambi ni pana. Wala sitaka twende hivyo.
Ni kweli.
Okay, lakini kitu chochote ambacho imeagizwa kwenye maandiko, neno la Mungu, wanatakiwa kulitii. Ile ya kwamba hajui namna ya kutii ni kitu kingine, au hajui kwa nini anatii. Ni sawa na kusema hivi, je, kutokula chakula ni dhambi? Si dhambi.
Sio.
Ila ni muhimu. Actually, unavyokuwa kiroho, haufanyi vitu kwa sababu ni dhambi au si dhambi. Kuna vitu vingine si dhambi, yet sivifanyi.
Hutakiwi kuvifanya.
True.
Ina maana una grow to the level ya kwamba kufanya kwangu vitu ninawaza zaidi how to glorify God. Okay, nauliza, kubaki nyumbani wakati wenzako wanajifunza, wanaomba, unamtukuza Mungu au mtukuzi Mungu? Kwa tayari inakuwa kwenye kategori ya vitu ambavyo Mkristo anatakiwa kuviepuka. Ndio maana Paulo kwenye Wakorinto wakati wa discussion ya issue ya kula akasema mimi nikila au nisipokula hainiongezei chochote. By the way inaenda chooni. Lakini akasema ikiwa kula kwangu ambayo ni kitu kizuri inamkwaza ndugu yangu, I stop.
Yes.
Kwa hatufanyi vitu kwa sababu ni dhambi au si dhambi. Tunaenda beyond that notion. Tunaanza kuona is it advantageous kwangu na kwa wengine. Okay, kwenda kanisani ni muhimu kwangu, Ndio.
Kwangu.
Inaweza karibu na wengine, ndio.
Ndio.
Imagine mtu niliyemwambia aje kwa Yesu, alafu ananiamini mimi kama disciple anayemfanyia wanafunzi. Shida ni kwamba wale wakiniona siendi wataacha kuja maradufu.
Okay.
Wanajifunza kwetu kufanya na kuto kufanya.
Okay.
Kwa tukiacha kwenda hovyo hovyo, hakuna sababu iliyo msingi maana yake. Wakijifunza hivyo wanaona hii ndo culture. Kwa hiyo hata kama sijisikii kwenda kanisani, I have to go not only for myself including for others. Sawa. Kwa cha kwanza naenda kwa ajili ya kujengwa, lakini cha pili wanafunzi wangu wanajifunza mwenendo huo kutokea kwangu. Kwa issue sio dhambi au si dhambi. Hapana. Issue ni nini? Inamtukuza Mungu mimi kukaa nyumbani peke yangu. Na pia kwenye Waebrania anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya nyingine.
Yes.
Kule juu amesema tukifanya hivyo tunaendelea kuhimizana kwa ajili ya kila kazi njema.
Okay.
Kwa hiyo mwamini hatakiwa kwa isolation. Anatakiwa kukutana na watu wengine kwa ajili ya kujengwa. Kwa makusanyiko ni sehemu mojawapo ambayo tunajengwa. Kuepuka hayo, issue sio kwenda jehanamu au kutenda jehanamu. Haikupeleki jehanamu, lakini itakupeleka pabaya. Huko pabaya sijui ni wapi.
Kwa kweli.
Chief.
Yes sir.
Apostle of the Apostolic Church.
Yes sir.
Yeah.
Na muda wetu
umetutupa mkono kama kawaida.
Mimi nikushukuru sana kwa
Yeah.
fundisho hili.
Yes.
Hili ni fundisho. Yeah, we needed to know this.
Tuende kanisani.
Yeah, twende kanisani.
Watu wakitoka wanaosikiliza waende kanisani.
Hata wanaosikiliza sasa hivi, wanaotazama sasa hivi, ukimaliza nenda kanisani.
Waende kanisani.
Kanisani.
Akahimizwe.
Lakini si umejua what, yeah, ile nini kina compose sasa hicho kitu ili uweze kufikia mahali ambapo unatakiwa kufika.
Yes. Yes sir.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
Yeah.
Yes sir.
Apostle, omba na huyu mtu ambaye amekuwa akitusikiliza na kutufuatilia muda mrefu.
Yeah.
Yeah. Nitaomba kwa ajili ya ufahamu wake, kwa ajili ya neno la Mungu, lakini pia nitaomba kwa ajili ya mahitaji ikiwa atakuwa nayo.
That's very good.
Yeah.
Yeah. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kila mtazamaji na msikilizaji wa Global Online Radio na Global TV.
Yes, Lord.
Ninaomba na kupokea ya kwamba nguvu za Mungu zinamsaidia aweze kuendelea kujengwa katika ufahamu ya maarifa ya kile ambacho Kristo amefanya katika kufa na kufa kwake. Aweze kujua namna ya kusoma Biblia, afahamu namna Mungu alivyo na wokovu wake ulivyo. Aweze kujengwa kutokea pale ili aweze kudhihirisha katika mwenendo wake na katika huduma yake, na awe mfano kwa watu ambao wanamheshimu Mungu katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Ninaomba pia kwa ajili ya changamoto alionayo, ikiwa anasikiza wakati huu na anamwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji, au kuna njia ambazo anataka kuona Mungu akimsaidia, amekwama, akili yake imefika mwisho, ninaomba na kupokea kwamba jambo hilo nalo mstress, anaona njia, anaona mlango. Ugonjwa huo unaondoka kuanzia utosi hadi unyayo katika jina la Yesu.
The name of
Amen.
Nguvu za Mungu zimhudumie hapo
Jesus Christ.
Thank you, Jesus.
alipo na aone mlango wa kuvuka kutoka pale alipo katika jina la Yesu. Amen.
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 Na imekuwa kama tulivyoomba.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana Apostle Shemeji, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Thank you sir. Amen. Amen.
Unapatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Yes.
Na wakati tunajitambulisha mwanzoni, nadhani tulisahau, tumeassume kwamba tuko tunazungumza labda vitu vingine vya next level kule.
Yes. Yes, yes.
Lakini kuna watu ambao wanakufuatilia kwa mara ya kwanza kabisa.
Yes.
Wanatamani kufahamu huyu mwamba anatokea wapi? Mwamba sio ule mwamba ule mwingine, sio ule mwamba hatari.
Nishaelewa, sio aliyoupiga.
Tumuelezee ule mwamba mwingine yule.
Kuna miamba hatari.
Yaani huu ni mwamba, alafu ndani ya mwamba kuna miamba.
Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu.
Basi naye ndani kuona yeye ni mwamba.
Si hamna shida.
Si ndio?
Hamna shida.
Alivyo ndivyo tulivyo.
Naam. Kwa majina na wapi unapatikana?
Okay. Mimi naitwa Shemeji Melayeki.
Yeah.
Nina huduma ya nafanya huduma chini ya Global Family Gatherings ambayo iko Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa Dar es Salaam tukutana hapo Sinza Multipurpose Hall kila Jumapili kuanzia saa 2. Hapo sasa hivi ibada imeshaanza na kumaliza saa 7. Kwa hiyo nimeoa na mke mmoja mwanamke, na Mungu ametupa watoto wawili. Na kwenye mitandao ya kijamii ukisearch tu Apostle Shemeji Melayeki, yuko mmoja tu pale.
Ni kweli.
Unapata kwenye channel, kwenye nani zote social.
Shemeji kabisa ya S H Shemeji.
Shemeji ya shemeji ambayo nani yake mume wake na dada. Unaandika kabisa shemeji pale. Unajua mimi peke yangu ndo mtu ninayemiliki hilo jina, wengine mpaka waolewe na kuoa. Kwa hiyo
Ni kweli.
By the way, na mimi mwenyewe naitwa Shemeji siku hizi.
mwenye jina ni mimi. Lakini mwenye jina ni mimi.
Ila si Apostle.
Wewe ukivuruga unaweza ukafuta hiyo, ila ya kwangu haifutiki.
Ni kweli. Ni kweli.
Rais Samia Suluhu Hassan akicheki raia zake, raia wake, kuna mmoja anaitwa Shemeji Melayeki.
Shemeji.
Mwenye jina hilo kabisa.
Wewe mke wako anakuitaje sasa?
Yeah. Kwa hiyo mke wangu anaita shemeji wangu. Shemeji yangu anaita shemeji yangu.
Halo.
Unaona tofauti hapo?
Kuna shemeji wangu na shemeji yangu.
Wangu na yangu.
Sio kila ukisema shemeji wangu unanimiliki.
I love that. Yeah, ni kweli.
Shemeji yangu. Yeah. Shemeji wangu.
Ni wangu, ni kweli.
Akichoka anaita Baba Devi, hamna shida. Yes.
Ni kweli.
Barikiwa sana Apostle.
Amen.
Tunafurahi sana kuwa pamoja nawe.
Una vitabu shemeji?
Thank you. Yeah, nimeandika vitabu zaidi ya 14.
Asante.
Mtu akicheki tu
Si 14 tu. Kuna kingine nimekiona juzi kati hapa. Si 17 sasa.
yeah, sasa nimetafsiri ya Kiingereza na Kiswahili, maana sijaongezea.
All right, yeah.
Nikiongezea hapo zitakuwa 40.
Asante.
Yeah, lakini bado naandika na najaribu kuwafikia watu pia kwa njia ya maandishi.
Okay.
Na vitabu vyako vimebase kwenye
Mafundisho ya neno la Mungu.
Chambuzi tu.
Yeah, niliandika inspiration huko nyuma kidogo.
ni kweli.
Yeah, lakini sasa hivi nimebase sana kwenye neno la Mungu.
No, okay.
Okay.
Yes. Kwa sababu ni mchungaji wa kanisa la mahali.
Kuna mahali, kuna siku tutamuita.
Yeah.
Unajua issue ya uchambuzi, ukishaanza tu kuchambua, bosi utoboi. Hauna pakula, watu watakukimbia, wachache watakao kuja kwako kujifunza. Uongo, uongo.
Hamna shida. Hamna shida.
Hello.
Yesu ndio anatukuzwa. Unajua siku ya kwanza nilipokuwa nafanya inspiration, na kuchanganya inspiration na injili na nini, nilikuwa kusanyiko la mwisho nilikuwa na watu 500.
Tutakuja kuanzia hapo.
Nilipoanza kufundisha kuchambua maandiko, kusanyiko lilofuata nilikuwa na watu 30. Na sikuacha mpaka leo.
Hallelujah.
Bado nakoma.
Na bado naendelea.
Yeah, na watu wanazidi kuongezeka wakiendelea kupokea.
Okay.
Yeah, kwa sababu kuna watu wengine wanaogopa chakula cha kukaa chini na kuchambuliwa maandiko namna hii. Lakini kwa sababu hatuna utamaduni huo. Lakini you know, now people are receiving it.
Itafika hatua.
Ila maandiko sio magumu kiasi hicho jamani.
Si kwa sababu sasa tunasema sio magumu kwa sababu ushaomba. Ni kwa sababu watu wamezoea unajua kumzoesha mtoto kunywa uji hali chakula kigumu. Sio ugumu. Hiyo chakula sio kwamba ni ngumu, ni kwa sababu hajazoea.
Hajazoea
Hajazoesha.
Siku unaanza kumpa ugali, analambalamba hivi. Hawezi kukunja ngumi pale akatupia kwenye nani nguna ikaingia.
Kukunja ngumu.
Hapana. Ilikuwa hafanyi hivyo. Lakini hatuna ile utamaduni.
Hivi nguna ndo ugali?
Ndio maana nikasema hata ukifanya mikesha inabidi uweke kahawa nyingi, uchove chove, kwa sababu hawa watu ni very carnal, hawezi kuomba nusu saa wakaendeleza. Kwa hiyo inabidi wasaidie. Ala, inua mikono, inua. Wainue, wakikaa kidogo, nyanyua, nyanyua, nyanyua. Na comedian kidogo wachekeshe. Tunajaza haya mahanjumati kwa sababu
Usiwapoteze na hao watu pia.
Apostle, Mungu akubariki sana.
Yeah.
singewapoteza kwa kuwafundisha kweli.
Ni kweli.
Sasa tunawapoteza vizuri sana.
Ni kweli.
Tunawapoteza wakiwa wanahisi hawajapotea.
Ni kweli. Ni kweli.
Mungu akubariki sana. Salimia mama askofu na mama mchungaji pia.
Amen.
Amen. Fajur, tunamaliza.
Be. Yes.
Kuna neno la kuzungumza na kuaga hawa watu.
Mimi hapana. Ila ni wapongeze na nikupongeze anyway, nikupongeze wewe ambao unatazama sasa hivi kwa kuweza kusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, na nikutie tu moyo.
Wow.
Neno la Mungu ndo hili hili. Mambo yote yanayohusiana na Mungu yapo kwenye neno lake. Hakuna njia nyingine ya kumfahamu Mungu nje ya neno lake. So jitahidi tu Tunavyojitahidi kuelezea sehemu moja sehemu nyingine, in case unakuwa na confusion, anza kuuliza maswali.
Maswali ya
It is very okay to ask questions. Na ndivyo ambavyo unajua zaidi. Kwa hiyo in case amesema neno mtumishi wa Mungu ukaona ili mbona hapa hivi, uliza. Kama sio hapa basi muulize mchungaji wako, basi muulize mtu ambaye unadhani anaweza kukujibu ili uelewe zaidi na uwe kwenye nafasi ya kupokea zaidi. Kwa sababu ukibaki na maswali maana yake hutopata majibu. Ukiwa usipopata majibu maana yake hutaweza kujua zaidi kwa sababu utakuwa umebaki na maswali peke yake. You understand? So it's good. Jifunze neno la Mungu and of course nikutakie wiki njema. God is good and keep on loving and keep on living.
All right. Sauti hii Honorable Kabalo, ninawaaga.
Yeah.
Tutaonana tena. Kwa wiki kadhaa hapa nitapotea, lakini naamini wa Alright.
Yes.
Kwa wiki kadhaa hapa nitachomoka, lakini nitawaachia vijana na Malkia wakiendelea kupiga kazi ya kueleweka, na Mungu awabariki sana.
Yes.
Kabla hatujatoka kabisa, kuna tangazo ambalo nadhani mmeendelea kulisikia kwenye matangazo yanayoendelea kuruka. Inaitwa Chota Mapene. Chota Mapene ndio mchongo mpya town kwa shilingi 1000 tu, yaani buku, unajichotea mapene yako kibao na kupata nafasi ya kushinda Tecno Camon 20 mpya kabisa.
Yep. Yeah.
Na unafanyaje? Ukiingia kwenye simu yako, unaenda sehemu ya kufanya malipo, yani unaandika namba ya kampuni 553111 na kumbuka namba 255, au andika neno global, then weka kiasi hicho cha buku au shilingi 1000, then namba yako ya siri, then thibitisha, unatuma. Unaweza kuchota mapene zaidi na zawadi nyingine kibao kila wiki, ikiwemo simu mpya ya Tecno Camon 20. Fuatilia kila siku Global TV and Global Online Radio na mitandao yetu ya kijamii uweze kujua ni nini kinaendelea kwenye Chota Mapene. Cheza kwa mitandao yote, Airtel, Tigo, Halotel, TTCL na Vodacom. Vingine ni vyema kufahamu ni namna gani unafanya kama tulivyoeleza, lakini hakikisha kwamba vigezo na masharti vinazingatiwa.
Kuzingatiwa. Yep.
Ninawaacha kama ifuatavyo. Tutaonana baadaye kidogo, lakini wiki ijayo sitakuwepo na wiki zinazofuata tutawaacha Malkia mwenyewe mwenyewe pamoja na Faju Mtisa wataendeleza gurudumu.
Yeah.
Ninaenda German, nikirudi nitawaletea zawadi.
Amen.
Naenda German, nikirudi nitaleta zawadi, na hii ni uhakika.
Yes, I can't wait for the gifts.
Mungu awabariki sana.
Yeah. Amina.
Ninawaaga kama ifuatavyo. God bless you so much.
Bye.
Mungu awatunze na awainue sana.
Amen.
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 Tunawacha.
Endelea kufurahia vipindi vyetu bomba na ngoma kali popote ulipo duniani. Pakua app yetu ya 255 Global Radio kupitia simu yako ya mkononi. Kama unatumia simu janja, yani smartphone aina ya Android, ingia Play Store, na kwa mtumiaji wa iOS, ingia App Store. Tafuta 255 Global Radio, pakua app yetu na uendelee kufurahia maudhui bomba, muziki mzuri na taarifa mbalimbali zilizohaririwa na wachambuzi na watangazaji wenye umahiri mkubwa. Plus 255 Global Radio, washa data, dunia iko kiganjani.
Plus 255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
Plus 255 Global Radio.